Athalithu, sababu ya tatu, dawamu dhikri llahi ala kulli halin, kudumu na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali, katika kila wakati. Billisani walqalbi, kwa kupitia ulimi na kwa kupitia moyo, walamali, na kwa kupitia matendo, walhali, na kupitia hali ya kawaida. Mwanadamu anatakiwa awe na sifa mahala popote anapokaa, iwe anafanya kitendo fulani, iwe anafanya jambo fulani, au amekaa akapumzika hafanyi amali yoyote, awe na sifa ya kumkumbuka Allah jalla fi ula. Wadhalika, na hilo, anna man ahabba ahada, hakika yule ambaye mwenye sifa ya kumpenda mtu fulani, akthara min dhikrihi, huwa anafanya wingi wa kumkumbuka na kumtaja. Natoa mfano mdogo hii. Leo mwanadamu anapotokea kumpenda kiumbe fulani, hasa kwetu sisi wanaume kumpenda mwanamke au mwanamke kumpenda mwanamume, huwa haipiti siku, haipiti saa, haipiti dakika, huwa kila akikaa anamkumbuka na kumtaja mtu kama yule, na wala haoni haya mahala alipokaa, amekaa na nani, amekaa sehemu gani. Maadamu anampenda hawezi kuficha upendo wake, kila akikaa huwa anamkumbuka na kumtaja mwanamke yule au mwanamume yule. Fakaifa biman ahabba khaliqahu, basi vipi inatakiwa iwe kwa yule ambaye mwenye kumpenda muumba wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah jalla fi ula, ambaye aliyeniumba mimi na wewe, tunatakiwa ndio tunafanya wingi wa kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula, kwa sababu yule ambaye kwamba ni mwanamke unayempenda, yule ambaye ni mwanamume unayempenda, kaumbwa na Allah jalla fi ula. Vipi umkumbuke zaidi aliyeumbwa na Allah na umeumbiwa wewe kuliko yule aliyekuumbia? Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, enyi ambao kwamba mlioamini mkumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala kumkumbuka kwa wingi. Enyi ambao kwamba mlioamini mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kumtaja kwa wingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumtakase Allah, mumsafishe Allah asubuhi na jioni. Huu ni wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratul Ahzab kuanzia aya nambari 41 mpaka nambari 42. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nami nitawataja, nikumbukeni enyi viumbe vyangu nami nitawakumbuka. Huu ni mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti Allah nikumbuke mimi na wewe, tuwe na sifa ya kumkumbuka Allah jalla fi ula katika kila mambo ambayo tunayoyafanya, tunapokuwa makazini, tunapokuwa majumbani, tunapokuwa mitaani, tunatakiwa tumkumbuke Allah jalla fi ula. Tunapomkumbuka Allah, Allah na yeye atatukumbuka. Kaangalie Suratul Baqara aya 152. Waqala jalla wa ala fi lhadithi lqudusi, na amesema Mwenyezi Mungu katika hadithi lqudusi, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu pindi anaponidhania Mola wake mimi kheri. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, anasema nipo kwenye dhana ya kiumbe changu, lakini ni pindi kiumbe changu kinaponidhania mimi kheri. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi nipo pamoja naye pindi anaponikumbuka, pindi anaponitaja. Fa in dhakarani fi nafsihi, Pindi kiumbe changu kikinikumbuka kwenye nafsi yake, anaponitaja kwenye nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi malain, na pindi kiumbe changu kitakaponikumbuka na kunitaja katika watu waliokuwa wengi, dhakartuhu fi malain khairin minhum, nami nitamtaja na kumkumbuka katika sehemu ya watu wengi waliokuwa bora kuliko wale ambao alinitaja akiwa nao. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 7405. Muslim kaipokea kwa nambari 2675. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 8137. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.